Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East, and today I have a case of Peris Pendo. I've just written forced operation. So Peris Pendo went to Saudi Arabia. She has stayed there for only 2 months. This is the second month. So she became sick and then told the employer that she was sick. So when they took her to the hospital, they came up like that she has a tumor in her head, that she needs surgery. But this lady, when she explains, she says that she's not willing to do the surgery to be done on her in Saudi Arabia. She wants to go back home. If there's that something like that, it should be done while she's in Kenya, of which is okay. Of which is okay. So this lady, she's very sick and she's being forced to work even in that condition. So the boss is like, you, it is a must. They have to do surgery on your head. They are just forcing her. Let me say like that. So she has tried to get help from the agent. Agent is not responding. I want to tell agents that these are human beings. When you send people to work in Gulf, if somebody has fallen sick, and there is no way people can be operated against their wish, that people should understand. So she has tried to get help from the office, but all in vain. Boss anasisitiza lazima ufanyiwe operation ya kichwa. Kuna stori zingine nikisikia nasikia kama zinaniumiza roho. Sasa unajua hizi ni red flags ziko hapa kwa hii situation. Yes, alifanya kazi hiyo 1 month hawakumlipa, walimwambia hiyo pesa watatumia kumpeleka hospitali. Of which saa zingine unakubali kwa sababu ni afya yako. Lakini to go to an extent ya kusema ati ako na tumor kwa kichwa anafaa afanyiwe operation, watu wake hawako huko number 1. Hakuna mtu wao huko ataenda kumchunga hospitali. Kwa wale watu wenye wako Gulf wanajua ukikuwa mgonjwa ukienda hospitali hata ufanyiwe operation utarudi na uendelee kufanya kazi kwa hiyo nyumba tu. So kuna vitu zingine saa zingine ukisikia ni za kushangaza sana. Like this lady, nataka kuambia huyu agency wake wa Future Recruitment Agency, agency yake inaitwa MAAFS Future Recruitment Agency ya James Mwangi, ambaye nimeweka namba yake hapo. James Mwangi, I tried to reach him out to him but he's not cooperative. Hata yeye akiona hii video atajua tu he was not cooperative. Hataki kucooperate. Unasikia client wako wako kwa hii condition. Tusikubalie kupatia bosses power mpaka ya kufanyia clients wenye operation without your knowledge, ama kumlazimishia kitu yenye unaona itaathiri maisha yake. Kuna watu wanaenda operation na warudi. Sometimes vitu zingine ni zenye unaona tu unasema tu hapana, hii condition ikiwa imefika hivi, wacha huyu msichana aende nyumbani akatibiwe huko, ama akae karibu na ule mtu mwenye atamchunga, kwa sababu hata akipelekwa afanyiwe operation in Saudi Arabia hakuna mtu ataenda kumshughulikia. Boss atabaki nyumbani akishughulika na watoto wake. Hakuna mtu kuna wasichana wetu wamekaa kwa hospitali Saudi Arabia, ukiambiwa unashangaa, unaona mtu anaenda anaachwa hata kwa mental hospital na hakuna mtu anaenda kumshughulikia. So sometimes huwa tuna share these stories isaidie watu wengine. Ukiona kama boss anakuambia uende ufanyiwe operation, usijaribu kukubali vitu kama hizo. Operation ufanyiwe tu nyumbani kama iko. Na kuna kitu sielewi, kwa sababu wakati alienda alifanyiwa medical test. So nashindwa hii tumor imetokezea kwa kichwa na 1 month ni ya nini? Anataka kufanyiwa, wanataka afanyiwe na wanasisitiza lazima ufanyiwe operation. So yani sasa ni kama pia yeye uoga imemuingia. So hata kufanya kazi ni kusukumwa. Ni kusukumwa ndio afanye. Because sasa unaona kuna situation zingine inakufanya unakuwa na uoga. So ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Fawasel Al-Jof, ambayo namba zake nimeziweka hapo mbili. Na hizo namba nitaziandika pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na boss wake namba yake nimeiweka hapo pia, ndio ya mwisho, lakini nitaziandika chini pale kwa Facebook. At least tuone kama tunaweza saidia. Hebu uliza huyu boss, mbona analazimishia huyu msichana operation ya kichwa? Because na kwa nini Wana insist ni lazima afanyiwe operation. Na hakuna mtu wao mwenye atakuwa anamwangalia. Hiyo surgery ya kichwa, this is something, hiyo ni kitu yenye inakaa kutisha. Hakuna mtu atakaa hospitali akikuchunga. Ni sisi ndio tutasaidiana sisi kwa sisi. At least we help one another. Tusimame na watu wetu. Watu wetu wanahangaika behind the scenes hadi unashindwa uanzie wapi. Hii kazi ni ya James Mwangi wa Future Recruitment Agency. Something like this ikifika kwa inbox yako as an agent, you need to take a step. Ujue tu, why is my client anafanyiwa operation kwa nini? Mbona client wangu analalamika? Hiyo ni kazi ya agent. So agent mkinyamaza, nani atawafanyia kazi yenu? Ukishaambiwa hii information unaweza sema huko unajua, but James Mwangi is very aware about this case na amenyamaza. So tutakuwa tunanyamaza ndio kidogo kidogo usikie ule msichana alipelekwa theater akumake. Kwa nini mnataka watu wetu wateseke kwa mikono ya hao watu? Mbona mnakubali watu wetu wateseke? Kama mtu amelia ako na shida, si umsaidie? Mbona usisaidie client wako kama ako na shida tafadhali? Mbona tunaacha watu wetu wanateseka? Mtu akitafuta msaada akiwa mzima, tumsaidie. Tusiache watu wetu wakikufia Saudi Arabia ndio tunaanza kuhangaika ati sasa ni mwili tunatafuta. Hapana. Na mimi sioni kama huyu msichana nawaambia anaweza kufika nyumbani na upate hata hiyo vitu zenye anaambiwa hakuna. Lakini saa hizi ukiona tena boss anaanza kukusisitizia lazima ufanyiwe operation, lazima lazima. There's something behind that. Na tutakuwa tunaogopa kusema, we have to speak for those people who can't speak for themselves. Lazima tuongee, lazima tuongelele. Sisi ni maspika wa wale wenye hawawezi kujiongelelea. Na huyu msichana asaidiwe. James Mwangi, ongea na watu wa ofisi ya Saudi Arabia, ongea na utajiri, aachane na huyu msichana, mumtafutie msichana mwingine mwenye ako sawa. Hii story ya kwanza kusema ati mtu anakuja hivi anamaliza one month ati anaenda kufanyiwa operation ya kichwa, a a. That is a no. Na watu, if you are watching this video, share this video. Wacha watu wajue unaweza ekewa ugonjwa yenye hakuna, yenye inataka kuchukua maisha yako, na tuendi kukubali vitu kama hizi. Period.